Tuzungumze zaidi ya Traffic japo kwa uchache tu, muda unatupa mkono kweli kweli. Wanatakiwa kubadilika kila ambacho anakifanya, kila mmoja kwa game yake. Mukwala nadhani anapaswa kuboresha wapi, Mutale anatakiwa kuboresha wapi ili mambo yakae vizuri.
Eneo la kwanza la Joshua Mutale ambalo anapaswa kuliboresha ni katika eneo la upigaji wa pasi sahihi uwanjani.
Ah, okay.
Pasi nyingi sana ambazo Joshua Mutale anazipiga zinakuwa si sahihi, hazifiki kwa walengwa. Amekuwa akipiga pasi ambazo zinapotea na kuwapa faida wapinzani kuokota mpira na kwenda kuwashambulia Simba. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo naliona limekuwa shida ni maamuzi ya kupiga pasi sahihi na kwa wakati gani. Maana yeye anachokifanya anakokota sana mpira, baada ya kukokota mpira anakosa options sasa ya kupasia.
Okay.
Sasa inambidi alazimishe kupiga pasi kwenye njia ambayo moja kwa moja hakuna mchezaji wa Simba anaweza kwenda kuifuata hiyo pasi na kwenda kusababisha madhara kwa upande wa wapinzani.
Okay.
Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni kuwa na mikimbio ambayo inaweza kumletea madhara mpinzani. Mikimbio ya Joshua Mutale imekuwa ni kama na hangaika uwanjani.
Msubiri kwamba Joshua Mutale kwamba mikimbio yake
Yaani ni tafsiri nyepesi ambayo watu wengi wanaweza pia kuielewa.
kwamba
Yaani unahangaika uwanjani, nini ambacho unakilenga Joshua Mutale anapokimbia?
huyo ni Joshua Mutale.
Na kama umemfuatilia vizuri katika hiyo mihangaiko ya Joshua Mutale, anaenda kama kujifungia sehemu.
Kaka, unajua unamzungumza treni SGR.
Budo. Budo.
Unamzungumza mwenye kasi ya SGR. Unasema anahangaika uwanjani.
Unamzungumza Budo. Mikimbio ya Joshua Mutale imekuwa haina faida kwa asilimia kubwa. Anaenda kama kujichomeka kwenye kundi la wachezaji ambao wanaweza kukutana. Unafurahi.
Anahangaika uwanjani.
Unafurahi. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo anapaswa kwenda kuboresha.
Sawa. Yeah.
Anapofanya mikimbio asiende kujifungia sehemu, kwenda kujikutanisha na kundi ambalo moja kwa moja atakosa option ya kupiga pasi, atakosa sehemu ya kukimbia tena, inachukua mpira kirahisi, watu wanaanzisha mashambulizi.
Okay.
Kwa hiyo maeneo mawili tu hayo ambayo anapaswa kuboresha.
Haya. Huyo ni Joshua.